Mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kuzungumzia mambo ya Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga akiwa Mombasa akisema ya kwamba 2027 ODM kama chama watakuwa katika kwenye debe. Nakubaliana na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, but tunasema ya kwamba kama ODM itakuwa kwa debe, itakuwa kwa chini ya Ali Hassan Joho kama mgombeaji ya urais wa chama cha tiketi ya ODM, kwa sababu Ali Hassan Joho pia amekufa na Mheshimiwa Raila Odinga. Na wakati Raila Odinga alikuwa anazungumza mambo ya ODM itakuwa kwa ballot, alikuwa na Mheshimiwa Sultan Ali Hassan Joho.
Hapo kwenye umeongea.
So tunasema hivi ya kwamba 2027 kama baba amesema ya kwamba ODM inakuwa kwa debe, inakuwa kama Ali Hassan Joho ndio flag bearer katika kwenye kinyang'anyiro ya urais 2027. Hiyo tutaunga mkono. Kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga na Joho ni kitu kimoja. So hata sisi kama vijana wa Ali Hassan Joho tunaunga mkono yale matamshi ya Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga ya kwamba 2027 kama atakuwa kwa debe, Sultan ndiye anakuwa flag bearer ya chama cha ODM.
Na babu deputy.
Kapo sawa. Usiku ndiye amesema.
Na babu deputy wake.
Yes. So sisi tunakubali kuunga matamshi ya Prime Minister, lakini tunasema flag bearer wetu wa ODM 2027 katika kwenye mambo ya chama ni Ali Hassan Joho. Tunasimama na yeye kwa sababu huyo ndio kiongozi ambaye amesimama na ODM. Huyo ndio kiongozi amesimama na Mheshimiwa Raila Odinga. Huyo ndio kiongozi ambaye ameshikilia watu wote pembe zote za Kenya kwa sababu umwaminifu wake na kati yake na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga.
Mwambie ametupa
So tunaunga mkono ya kwamba sisi kama vijana, sisi kama wakereketwa, sisi kama wafuasi dai ya Mheshimiwa Prime Minister tunaunga ya kwamba ODM ikuwe kwa debe na ikuwe na Mheshimiwa Ali Hassan Sultan 001 kama flag bearer.
Sema wewe.
Bwana tafadhali, bangi peleka kwa mama yako. Nasema hivi ya kwamba tunazungumza tatizo la wananchi, na wakati imefika kama ni mambo ya kuunga ODM ikuwe kwa debe, tupe vijana Mheshimiwa Sultan 001 ndiye akuwe flag bearer wa chama cha ODM kwa debe, tupambane na William Ruto. Kwa sababu kama Raila ndiye amesema ODM inakuwa kwa debe, mimi ni nani nipinge? So tunaambia Mheshimiwa Prime Minister, unga Mheshimiwa Sultan mkono akuwe flag bearer katika mambo ya presidential 2027 katika chini ya uongozi wa chama cha ODM. Kwa sababu tunataka mabadiliko ndani ya chama. Tunataka vijana barubaru, tunataka vijana ambao kuna vijana wenzao. So Raila akiamua ODM iko kwa debe, tunaambia Mheshimiwa Prime Minister, unga kijana wetu, kijana wa Mombasa ambaye amekuwa diehard kwako sana, amekuwa mwaminifu kwako sana, amekuwa akipigania Raila Odinga sana, amekuwa loyal sana kwa ODM, amekuwa akitumia ODM na mali zake. ODM na Joho ni kitu kimoja. Raila na Joho ni kitu kimoja. So tunaombea Mheshimiwa Prime Minister 2027 unga Mheshimiwa Sultan mkono kama flag bearer wa chama cha ODM katika mambo ya urais, kwa sababu tunaungana wote pamoja. Tumekubali Joho amekwama na chama, Joho amekwama na Raila Odinga. Wakati wa maandamano Joho yupo, wakati wa ufadhili Joho yupo, wakati wa nini Joho yupo. Joho na Raila ni kitu kimoja. So tunaomba Mheshimiwa Prime Minister usidanganywe. Kama kuna mtu mwaminifu kwa ODM, kama kuna mtu loyal kwa ODM ni Mheshimiwa Sultan Ali Hassan Joho. Huo ndio kiongozi ambaye tunaweza fuata kama vijana 2027. Kama Raila ameamua ODM inakuwa kwa debe, tunakurai Mheshimiwa Prime Minister, unga Sultan mkono ili vijana pia wakuwe kwa debe kwa mambo ya faida ya manufaa ya taifa la Kenya, kwa sababu vijana wamepigania Raila Odinga. Kama sio Joho, ODM sasa ingekuwa amekufa. Kwa sababu Joho anaweka mali yake kwa ODM. Then kuna wengine wanakaa tu wanangoja Raila Odinga awa support bure. Raila akupee chama, akupee tena pesa. Wewe ni mtu useless my friend. Raila anafaa apewe mtu ambaye kuna msimamo. Ukipewa chama uko na mali yako. Kama Ali Hassan Joho. So tunaunga Joho akuwe flag bearer katikiti ya ODM 2027, tupambane na Ruto kama Joho ni flag bearer wetu wa vijana. Hiyo tunaunga mkono. Mambo ya wazee waende. Mzee ni mmoja ambaye tunaheshimu, ambaye tunamwenzi Mheshimiwa Prime Minister. So kijana wako ambaye ni mwaminifu, pea Joho mkono, unga Sultan akuwe flag bearer wa chama cha ODM.